Ni wewe gusa, ni wewe gusa, mami uri inyishu yanje.
KASACO TV, we make it happen.
Ewe na ewe, yes, mdau wa KASACO TV. Ya, kama unavyoniona nipo na chali fulani hivi ambaye unamuona hapa ni Singers, anaimba na tutakwenda kumsikiliza pia kwa machache kidogo ambayo atakwenda kutuambia, atakwenda kutueleza kuhusiana na about Singers. Yeah, hivyo mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndiyo.
We mzima kabisa? Umeokoka?
Ndiyo.
Unasali kanisa gani?
FPC TMC Park.
Wow, we ni mwimbaji pia.
Ndiyo.
Unapenda sana kuimba?
Yes.
Hicho ni kipaji chako au ulijifunza tu ukaiga, ukaona mtu anaimba ukapenda tu na wewe ukawa umejiunga kuimba?
Ni kipaji changu.
Toka utotoni. Umeanza kuimba toka una miaka mingapi?
Toka na miaka 8 hivi.
Miaka 8. Na sasa hivi una miaka mingapi?
13.
Miaka 8 mpaka 13. Aisee, ameanza kuimba na miaka 8. Ni kitu gani kilikushawishi kwenye uimbaji?
Mimi kwa upande wangu nimeona watu wengi ambao ni waimbaji wanaimba sana, na mimi nikajisikia kuimba, nikaimba kama wao.
Wow, ukaimba kama wao. Ni vizuri sana. Na vipi kwa upande, yani kwanza tuanze na hapa. Ulijijuaje tu kwamba unaweza kuimba? Ulijuaje kuwa mbona mimi naweza kuimba hivi, kwa nini nisianze tu kuimba? Kuachana na vile unaona watu wanapenda kuimba na wewe ukashawishika kuimba. Wewe ulijigunduaje au ulijuaje kama unajua kuimba?
Mimi kitu kilisababisha mimi nikajua kama najua kuimba. Kitu kimoja. Mimi niliona tangu mdogo nikiwa naimba wimbo dogo dogo tu nilipo naimba, nikiwa niko naosha vyombo naimba kama ndo nikajikuta najua kuimba.
Na ukawa unajizogeza mwenyewe kwa waimbaji nini. Vipi kwa upande wa wazazi, labda hawakuwa wanakuambia aisee, kipindi unaosha vyombo huku ukiwa unaimba wanakuambia aisee mwanangu, wewe una kipaji, yani wewe unajua? Haijawahi kutokea hiyo, haikuwahi kutokea hiyo kwa wazazi wako?
Waniambia tena sana.
Nani alikuwa wa kwanza kukuambia kati ya baba na mama?
Baba.
Baba ndo alikuwa wa kwanza, akakwambieje?
Ndiyo.
Akakwambieje?
Ameniambia nina kipaji kama cha kwake.
Ina maana babako naye pia ni mwimbaji?
Ndiyo.
Mkubwa tu?
Ndiyo.
Wow, ina maana hiyo ni urithi. Aisee, watu wanarisi, watu wanaishi kwa kurithi vipaji yani. Baba akiwa anajua kuimba basi ujue kuna hawa machalichali hawa ambao na wenyewe watakuja kuwa kama baba zao au mama zao, vitu kama hivyo. Tuwe tunawasikiliza watoto jamani, eh? Anahitaji nini? Hawa wana kipaji gani? Vitu kama hivyo. So unampa tu, unamgei mtoto, bana fanya hivi, sijui vitu gani inakuwa sio poa. Msikilize mtoto anafanya nini kama huyo hapa. Okay, sawa, kuna ngoma ambayo nimeisikia sasa hivi cause upo location hapa. Bana mdau wa KASACO TV, bila kusahau kuwa hapa tupo location. Nimewakuta location ya madogo hapa na brother yake pia nimemkuta hapo location, vitu kama hivyo. Uelewe. Nimekuta hapo location na kuna ngoma ambayo nimeisikia hapa, wewe pia umeimba. Na brother yako wewe umekutanaje na brother yako, mmefahamianeje yani? Kwanza tuanzie.
Huyu kitu kisababisha mimi na yeye kufanana, kukutana. Kuna siku ambayo tulienda kwenye mashindano hapo juu, ndo tumekutania hata kushuti tumeshuti na nyimbo moja, na ndo akagundua kama najua kuimba na akaja kunichukua.
Akaja kukuchukua. Akasema njoo twende tuimbe.
Nikamsaidia.
Wow, ulijisikiaje kumuona yeye anakuja? Kwa sababu sasa hivi ni mtu mzuri, anaimba vizuri. I think ni msanii mzuri tu wa gospel. Ulijisikiaje yani kushirikishwa na yeye?
Mimi nilikuwa na furaha nyingi sana. Ndio.
Wow, ni vizuri sana. Na unafikiria kuwa kama nani katika nyimbo? Si kuna waimbaji ambao unawasikiliza na unawafuatilia pia kwa wasanii wa hapa kwetu pia na wa nje. Unatamani kuwa kama nani au kumfikia msanii gani yani?
Mimi nataka kumfikiria Rose Muhando, lakini si kwa ushawi, si kwa lolote. Ni Mungu tu atakayenisaidia.
Wow. Kwa ina maana unampenda sana Rose Muhando na unatamani uimbe kama Rose Muhando na kujikubali kama Rose Muhando.
Ndio.
Wow. Kweli? Una imani hiyo? Haya, nataka ufanye kitu kimoja hapa. Mdau wa Kasaco TV amekwambia kuwa anaitamani amfikie Rose Muhando na anatamani pia, yani unamwona Rose Muhando alivyo, yani vile vile kuchangamka, kuimba, sijui mabutubutu yote hawe kama yeye. Sasa nataka atuoneshe hapa Rose Muhando. Nataka utuimbie basi, utupe lusongo ili waweze kukuona kule kwa sababu unachekishiwa na mabilioni ya watu wanakuangalia hapa, mashabiki zako, eh? Wote wanakuangalia, pia mama yako, babako pia wote wanakuangalia, wanakutizama. Kwa hiyo nataka uwaoneshe sasa hicho kipaji ulicho nacho, uwaoneshe. Tupe ngoma moja.
Ni wewe gusa, ni wewe gusa, mwami senga. Ni wewe gusa, ni wewe gusa, mwami uinyishu yanje.
Au sio? Hiyo ina maana gani hiyo kwa Kiswahili? Unaweza kutuambia kwa Kiswahili tafsiri yake inasemaje?
Ina maana kwa Kiswahili hiyo inasema hivi, lakini mimi siwezi kuitaja kwenye nyimbo, lakini ninachojua mimi kwa upande wangu najua nasikia ni wewe, ni Mungu. Nikiwa niko nasema ni wewe, nasikia kama niko nasema ni Mungu.
Ina maana ni wewe Mungu.
Niko nasema ni wewe tu, ni wewe tu.
Okay. Aisee, wimbo unasema ni wewe tu. Msikie, hiyo ni challenge fupi tu ambayo amewapa. Ana talent. Yeah, ukimsikiliza yumo yumo yani anasikika. Anasikika yani. Hivi unatamani na wewe upate management ya kukusimamia?
Ndio.
Unahisi labda ukipata hivi ni kitu gani utafanya hasa?
Mimi kiukweli nikipata kama hivyo lazima tu. Mimi kazi yoyote Mungu atakayonipatia ndio nitafanya.
Au sio?
Ndio.
Nimependa sana ise jamani, mtoto anajua kuimba, eh? Miaka umesema miaka mingapi? 13.
Ndio.
Aise, miaka 13 ni jasiri, eh? Haogopi kama Rose Muhando vile vile. Yani wewe unaona Rose Muhando anaogopa? Si haogopi jamani, lakini ndio hivyo kama yeye vile. Unamchekishia kwanza, eh? Afu nilikuwa nimesahau kitu kimoja aise, jina tumjue basi hata kwa majina, mdau. Mimi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kufahamu, na kusikia pia anavyoimba, hadi nimejisahau kumuuliza jina. Nani vile wanakuita hivi?
Hazina Disa.
Azina Edisa.
Ndio.
Anaitwa Azina Edisa, ndo jina lake hilo anaitwa yani. Vitu kama hivyo, mdau wa Kasaco TV, naamini umeenjoy sana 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 sana. Okay? Ni changamoto gani ambayo umeipata kwa hapa location, kwa sababu mpo shooting hapa? Umepata changamoto gani?
Mimi hapa kushuti najua changamoto hazikosi, lakini hazikuwa nyingi. Ni ndogo ndogo tu ambazo zimenipata.
Wow. Kama zipi?
Kama vile unaenda kupiga dance ukakuta wengine wameshaenda.
Wow. Sasa jamani, kwa step au kujifunza step au inakaaje?
Sisi kwa upande wetu, hiyo kanisa yetu hawachezi, ni Pentecost.
Hamchezi.
Ndio.
Kwa huwa mnaimba tu mnasimama hivi mnamwabudu Mungu, mkiwa hivi tu yani. Ni wewe, ni wewe, mnafanya kwa matendo. Sasa wewe unatamani kuwa kama Rose Muhando, na Rose Muhando yeye ni mtu wa shamra shamra, ni hapa tu hivi, eh? Inakuwaje sasa hapa? Itakuwaje? Yani wewe umezoea ni wewe, ni wewe. Sasa Rose Muhando yeye
Nitazoea tu. Nitaangalia jinsi ya kupata ujasiri.
Ya, inabidi ufanye hivyo kweli, cause ukitamani kuwa kama mtu fulani, fanya kama yeye vile. Inabidi ufanye yani. Kama Muhando yupo hivi shamra shamra na wewe unatamani kabisa, yani unafeel kwenye moyo wako uwe hivyo, kuwa hivyo.
Kanisa letu watoto hawachezi sana, lakini wanaonyesha dalili za kucheza.
Basi wewe inatakiwa uwe mfano, uwe jasiri hivyo hivyo kama ulivyo jasiri, na uweze kuwaongoza watoto wenzio kucheza, sawa? Mchezee Mungu, msifu Mungu, Hata Biblia kwenye Zaburi sijui 150 inasema msifu Mungu sijui nini, vitu kama hivyo wanasema. Kwa hiyo mnamsifu Mungu kwa kucheza, kwa kuimba kama unavyopenda. Nikikuangalia ndio unapenda kucheza pia na kuimba, kumsifu Mungu ukiwa unatikisika kidogo. Kwa hiyo wewe uwe kama Rose Muhando wa church kwenu, kanisani kwenu, waoneshe yani. Kwa sababu wakikufuatilia wewe kidogo kutakuwa kuna mabadiliko fulani ambayo watakuwepo. Kwa hiyo wewe ndo uoneshe mabadiliko kwa watoto wenzio, sawa? Vitu kama hivyo. Neno moja kwa mashabiki zao, kwa sababu mpaka sasa hivi. Okay, sawa. Hivi nimeishia wapi? Mshanikatiza nyie na. Sikumbuki nilipoishia hivi. Sawa. Sawa. Okay, ni sawa ndugu wangu. Jamani, ndugu watazamaji wa KASACO TV pia na wadau wa hendo wa dugudugu wa udugu. Jamani, support hapa jamani. Kuna watu wana vipaji ujue. Kuna watu wana vipaji wanahitaji support. Wanafeli kisa nini support? Kuna nyimbo zipo hapa. Amezijaza chungu nzima lakini support hamna. So support basi hata wimbo mmoja au miwili, itakuwa inasaidia, mjichangize huko wakijishi ngapi wangapi ngapi huko, ili mradi aingie tena studio naye aweze kurekodi audio and video. Vitu kama hivyo jamani, tusaidizane. Haya ni mambo ya Mungu, Mimi mmoja nachangiza, nitachangiza, lakini sisemi nachangiza kiasi gani. Nachangiza na wewe pia ufuatie, au sio? Okay, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kule, pia na mama na baba wapo kule wanakuangalia, and wadau wa KASACO TV pia wanakuangalia. Wape neno moja tu kwao,
Kama lipi?
lolote tu ambalo unajisikia kuwaambia watu. Hebu chekishia kama upo kwenye mkutano, sawa? Watu mabilioni wale wote kule wamesimama, sawa? Afu anakupa mic, chukua mic hapa. Neno moja kwa wale wote ambao wanakuangalia, wewe kama wewe utaongea neno gani?
Cha kwanza mimi nitashukuru kwa msaada wao kuja kuniangalia. Mimi kikweli nitashukuru sana.
Wow. Jamani, amewashukuru sana. And then nimsaidie kitu kimoja pia, anawapenda sana. Nimesikilizia moyo wake hapa jamani, wasema kuwa anawapenda, anawapenda sana jamani. Bila kusahau kuwa mimi hapa naitwa Black Beauty, Black Beauty naitwa. Nyuma ya kamera yupo Omikani Kikofia pia na John Robert Mwamba.
KASACO TV, we make it happen.